Abu Shuraim huku ndo kwake.
Inaitwa nani?
Halima Muhammad Bwana.
Huku ndo nyumba yake. Ingieni. Nenda wakaribishe wageni.
Taratibu taweza.
Tapita.
Kwa giza. Karibuni. Hapa ndipo kwangu.
Tuje hapa.
Mbona?
Umeongeza kabisa hizo? Ah, basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkidhania kuwa ni banda la mbuzi basi mumekosea. Mumekosea. Hii ni nyumba ambayo anaishi ndani yake binadamu, tena Muislamu. Ili uingie hapa ni lazima uiname kama nilivyoinama, na ukitaka kutoka halikadhalika. Na fikiria kwa hapa inaishi familia, mama na watoto. Basi ni hali mbaya ya kusikitisha, isipokuwa tu mimi Abu Shuraim sipendi kuzungumzia kwa hisia. Nikisema nizungumzie kwa hisia ile niliyoipata hapa, basi sitoweza kuzungumza, itakuwa ni kulia tu. Afadhali nicheke niweze kuzuilia lile shaki na nisipate kuharibu kipindi kama hiki. Kwa hivyo ndugu zangu, tujaribuni yani kuungana pamoja ili tuweze kupunguza, hata kama hatutoweza kuondosha shida zile zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyoumba utajiri na umaskini, ndiye aliyoumba siha, afya na maradhi. Hatuwezi tukasema tuondoshe maradhi kabisa, hilo haliwezekani. Hatuwezi kusema tuondoshe shida kuwa hakuna shida ulimwenguni, haiwezekani. Lakini kupunguza hilo Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kulifanya hilo, kupunguza na hata kuongeza. Ikiwa tutafanya mambo ya kufanya shida ziongezeke au maradhi yaongezeke, yataongezeka. Hilo Mwenyezi Mungu ametupa uwezo, lakini kuondosha shida zote, watu wote wa matajiri, watu wote na afya, hilo haliwezekani.
Mama tuambie aitwa nani? Uko Tofik.
Halima Muhammad Bwana.
Ngoja.
Jamaa na sisi jamaa.
Watu wako hapa, kwa hapa shehe.
Naitwa Halima Muhammad Bwana.
Ngoja dakika moja. Uko sawa? Ehe.
Naitwa Halima Muhammad Bwana. Na hapa mahala ambapo naishi nimepatiwa kama kustirika na watoto, sababu mimi sina mahala kukaa, na kwa nimekupangisha nyumba shilingi 700 ikanishinda, sababu niko na watoto watano. Sasa nilipo kuna mwenzangu akaniambia basi njoo ukae hapa ustirike na watoto, ndio kutoka watu akanisaidia mwenye mabamba, mwenye matambaa kufunga funga. Na mimi nimeweka karai nje na karanga viazi kidogo kama kilo 4 5 hivi kusaidia watoto wangu hapa chakula, simama skuli, madrasa, mmoja kwa second huko kisiwani na wengine wako hapa shule na madrasa. Hata madrasa wengine hawaendi sababu nadaiwa 900 hapo madrasa uione hawaendi kabisa, wako nyumbani. Na shule pia kwa daiwa, lakini juzi alikuja wale wafadhili wanapotoa pesa Ramadhani wakanilipia shule na mtoto mmoja.
So madrasa daiwa shilingi ngapi?
900.
900.
Ndio watoto wangu hawaendi.
Ni watoto wangapi katika hiyo shilingi 900?
Watoto wawili, watoto wawili.
Na hiyo 900 ni ya
Ulipa kila mwezi shilingi 200. Mtoto mmoja.
So 900. Haya. Team. Mama, dakika moja. Watoto wake wamefukuzwa madrasa kwa sababu ya shilingi 900. Ya miezi mingapi mami?
Mwezi mmoja shilingi 200 watoto wawili.
200.
Mimi nampa shilingi.
900.
Hawaendi kabisa madrasa, wamekaa nyumbani.
Haya. 1000. Oi, Muhammad. Watu wakuje, watu wakuje, watu wakuje. Watu wakuje, watu wakuje, watu wakuje.
Watu wakuje, mwenye 100,
Njooni, njooni.
Oi.
250.
Njooni.
Angalia Audi. Collect for me, Audi.
Let me collect.
Ah, collect, collect, collect wapate.
Majamaa, mwenye 150 huyo amefukuzwa mchango 100, 200.
Oi. Jamaa, mama na watoto wake mfukuzwa madrasa sababu shilingi 900 peke yake. Sawa.
Mtoto mfukuzwa madrasa kwa shilingi 900.
Tuchange, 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 tuchange faster faster.
Na sisi ni Waislamu, lazima shilingi 50, 100.
Nani?
Lete mimi nikusanye hapa.
Ah. Tofik una cash?
Jamaa, toeni mpate ajira kwa Mungu. Toeni mpate ajira kwa Mungu.
Ha?
Ni cash.
Mtu kama una mtu kwa M-Pesa, mtu mtumie, mtu atatoa hivyo.
Sijui ngapi yote.
Mchango 50, 100 sasa.
200 sawa.
Kila anatoa Mungu atalipa kheri. Watoto mfukuzwa madarasa kwa sababu ya shilingi 900.
Ngoja.
Tume kwake.
Na simu M-Pesa.
Mimi mtoto wangu kule nde ndo kuna namba yao.
Ah, sawa.
Ah, si ano
Namba kuna namba.
8648. Amesema mtoto mfukuzwa kwa shilingi ngapi?
Wawili 900 tu, watoto wawili.
900. Haya 1000.
Pengine mama 900 pengine ni kwa miezi mingapi?
Siku moja shilingi 200, mwezi mmoja shilingi 200.
Miezi. Sawa. Pengine Anwar utusaidie utuambie pengine watoto.
Watoto wawili, yule mtoto mmoja ile shule yao kwa Ustadh Hamid hawalipi. Soma bure ile mtoto mmoja, lakini wale wawili ndo walipa. Ni kule uione kwa ule Madoka Usar ule.
Hizi ni 2200 hapa.
Kwa Usar hata juzi amekuja mwalimu akanambia, mbona watoto hawaji shule?
Na 300. Kama 1000. Ah, takbir.
Allahu Akbar.
Dr. Udi ametoa 1000 pia.
Haya. So tumefika ngapi Anwar?
Haya. Hiyo 2000 na Saidi ametoa 300.
So 3500.
Ah, hebu
Sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu watoto wataenda skuli, madrasa wakasome.
sasa ni jukumu lako mami watoto waende madrasa.
Hawana shida sasa.
Una lipi la kuambia?
Ombe ya Mungu tu ndio la kubakia, sina lingine.
Naam ndugu.
Chakula cha leo umefanikiwa kupata?
Chakula kile ambacho umepatiwa kwa gunia, ndio umepikia kile pale.
Yeah.
Kile pale kwa moto.
Takbir. Nga ndugu zangu, tuchangieni maskini walfukara.
Shika hizi.
Hapa Dr. Hatibu hata kuna watu hata kuangalia hawezi kuangalia. Jukumu letu.
Yeah.
Mpe mic Abu Shuraim zungumza.
Ndugu zangu watazamaji, tuambiwa mtu hujikuna pale anapojipata. Alhamdulillah tumeweza kumchangishia hapa kwa haraka haraka shilingi 3,500. Hii ni pale alipozungumza kuwa mtoto wake adaiwa school fees ya madrasa takriban shilingi 900. Sasa sisi tumejikuna tumefika hapo. Kwa hivyo
Rashid atoa 200 nyingine hapo utakuwa 3700.
Takbir, takbir,
3,700, 3,700, 3,700.
Na mwingine 200 ishafika 4000.
takbir, takbir.
Sasa inshallah tunachokihitaji sisi ni kuwa kesho tukija tumuone mwenyewe ajiendesha kimaisha. Tuna program mbalimbali ambazo kwamba inshallah tukishirikiana na kina Abu Hamza tutataka kuwafanyizia watu wa maeneo kama haya, hususan hawa ambao wako katika hali ya udhaifu.
Change ndio change kisha mpe 400. Mpe change.
Inshallah wawe watakuwa na kazi za kujishughulisha za kuweza kuwafanya wao wajikimu kimaisha, wao na familia zao, na hata maisha pia badilike.
Mpe 600, 3 400.
Hatukuja sisi hapa yani kufanya show au nini, tumekuja tuhakikishe tumeweza kubadilisha maisha ya mandugu zetu hawa, hata kama ni kwa kiasi au kwa percentage ndogo, lakini tuhakikishe yani tumeweza kuwanyanyua mandugu zetu inshallah.
600. Amin.
Kuna yoyote atakuzungumza Dr.
Dr. Udi bwana, mpe Dr.
Udi?
Udi ongea. Saidi hapa. One Shilling Foundation kwa hapa pia.
Wengi wanashindwa kuzungumza, isipokuwa mimi naonekana ni jabari, si jabari, isipokuwa mimi nazungumza naziwia hisia.
Allahu.
Nikisema niende na hisia, nizungumze na hisia, basi niliona kule ndani itabidi nisiweze kuzungumza.
Tuwafanyie zaidi ya haya tuliyofanya.
Hatibu, nafikiri sasa inshallah kilio kimepungua, naweza sema moja mawili inshallah.
Naam. Shukran kwa timu yote ya Alfukara wal Masakin, tumemtimizia mama. Japokuwa anajua hatukulipa kwa mwaka mzima, lakini kile kidogo tu ambacho tumetoa naamini kuwa watoto watarudi madrasa. Hilo ndio kikubwa zaidi, kwa sababu madrasa ni kufundishwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sisi tunasoma madrasa ambazo zina kila kitu, lakini bado tunashindwa kusoma. Wenzetu wamefukuzwa madrasa sababu ya shilingi 900 peke yake. Mama hajui Ramadhani alikuwa atafungua nini. Sisi Ramadhani yetu ni iftari ya drafu, unachotaka wapata. Alafu tuko na watu wako huku, alafu sisi tunajiita Waislamu. Naomba taasisi hii tusiache, kila wanachotaka, kila wanapotuomba, kwa sababu hatufanyi kwa riaa kuwaonyesha, lakini tunafanya kwa ajili ya kuonyesha zile hali halisi za Waislamu ndugu zetu ambao ni ndugu zetu, hawako mbali, kaunti ya Lamu tu hii ambao tuko vijijini huku, lakini naamini inshallah kwa kila atakayetazama video hii itamgusa kabla hata pengine kabla ya Ramadhani kuisha, turudi tena na tena na tena zaidi kusaidia ndugu zetu.
Muhammad utakuongea kidogo.
Naam, jambo la kwanza nataka kutoa shukrani kwa kikundi cha Alfukara wal Masakin.
Kwa kuona jambo kama hili ya mama kutoweza kumsomesha mtoto madrasa na kufukuzwa madrasa, na hapo hapo kukaitwa mchango na watu wakaweza kujitolea. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na jambo lingine kwa wapenzi, niko na ujumbe kwa wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji, wakipata fursa kama hii, na waombeni tafadhali muweze kutembea. Kuna watu wako na changamoto. Wewe ukipita katika haya mambo ukiyaona, basi utaona wewe afadhali. Usimwangalie aliyeko juu, bali muangalie aliyeko chini, ndio uweze kusema alhamdulillah. Asante.
Takbir. Inshallah tutatoa shukrani zetu za dhati kwa nyote, na unachotoa chote ni chako, unachokiwacha si chako. Shukran wa jazakallah khair.
Shukran mama, inshallah.
Na mimi nitakutakia Ramadhani karimu wa saum makbul inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.